Safari ya kutoka kuwa mhudumu wa hoteli hadi kuwa nyota wa Bollywood si rahisi hata kidogo. Lakini hilo ndilo alilolipitia shujaa wa kila siku wa filamu za mapigano ndani ya Bollywood, Akshay Kumar. Amecheza nafasi ya afisa wa polisi katika filamu zaidi ya 15 na katika kazi yake ya filamu amecheza nafasi za wahusika wawili katika filamu kama Jai Kishan, Aflatoon, Khiladi 420, Chandni Chowk to China na Rowdy Rathore. Akshay alikuwa ni chaguo la kwanza kwa ajili ya filamu ya Phool Aur Kaante, lakini ombi lake la fedha zaidi lilisababisha nafasi hiyo kumwendea Ajay Devgn. Bwana Kumar ameonekana mara kwa mara kwenye habari akilaumiwa kwa kukata nafasi za waigizaji wenzake. Pia alishutumiwa kwa kuondoa nafasi za John Abraham na Govinda katika filamu za Garam Masala na Bhagam Bhag.
तू फैसला करने वाला होता कौन है?
अरे क्या कर रहे हो यार?
सेठ जी आप फैसला करिए, आप फैसला करिए। हीरोइन ढूंढने जाना पड़ेगा।
नहीं नहीं।
Safari yake ya kutoka Bangkok hadi Bollywood haikuwa laini, lakini bado aliweza kuvutia mamilioni ya watu na mioyo ya wasichana nchini India na nje ya mipaka kupitia ujuzi wake wa uigizaji na muonekano wake wa kuvutia. Yote ya yote, Akshay Kumar ni mpenzi mkubwa wa mazoezi ya mwili. Hii ni stori yake. Rajiv Bhatia ambaye sasa anajulikana kama Akshay Kumar hakika alikusudiwa kuwa nyota mkubwa wa Bollywood. Jina lake kamili lilikuwa ni Rajiv Hari Om Bhatia na alizaliwa tarehe 9 Septemba 1967 huko Amritsar, Punjab, India. Dada yake anajulikana kama Alka Bhatia. Tangu utotoni, Rajiv almaarufu kama Akshay alikuwa na hamu ya uigizaji na sanaa za mapigano na alianza mafunzo yake alipoingia darasa la 8. Akshay Kumar alikulia katika sehemu iliyokuwa inaitwa Chandni Chowk ndani ya Old Delhi, yani Delhi ya zamani. Baadaye alihamia Mumbai ambapo alimaliza masomo yake kutoka shule ya Don Bosco, kisha akaenda katika chuo cha Guru Nanak Khalsa kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Akshay Kumar hakuwahi kuwa na shauku ya masomo, kwani mara tu alipomaliza gredi la 12 aliachana na masomo kisha kuanza kujihusisha na kazi za kawaida. Baada ya muda alikwenda Bangkok na kufanya kazi kama mhudumu na mpishi wa hoteli. Akiwa huko alijifunza mapigano yaitwayo Muay Thai. Pia Bwana Akshay Kumar ana mkanda mweusi katika mapigano ya Taekwondo. Baada ya kuishi Bangkok kwa mkopo, Akshay alirudi Mumbai baada ya miaka 4 hadi 5 na kufanya kazi katika nyumba ya wageni ya huko Metro, huku akiishi hapo kwa namna ya kushirikiana vyumba na watu wengine. Baadaye kidogo alihamia Bangladesh kwa muda. Yote ni katika kujitafuta. Baada ya kurudi Mumbai, Akshay alifanya kazi kama mtumishi katika shirika la usafiri mjini Kolkata. Kisha akaanza kufundisha sanaa za mapigano kwa watu wengine. Alijaribu bahati yake katika uanamitindo. Hii ni baada ya moja ya wanafunzi wake wa mapigano ambaye alikuwa ni mpiga picha kumuunganisha kwa wakala wa uanamitindo. Baada ya kufanikiwa katika hili, alibadilisha jina lake kutoka Rajiv Om Bhatia hadi Akshay Kumar. Hii ni baada ya kuona filamu ambayo mwigizaji wake mkuu ambaye alikuwa ni mwigizaji wake kipenzi akitumia jina la Akshay.
Kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba Akshay Kumar alifanya kazi kwa miezi 18 kama msaidizi wa mpiga picha Jayesh Sethi ili tu kupata picha zake za portfolio. Kutokana na muonekano wake na mwili mzuri, Akshay alianza na kazi za wanamitindo, kisha akafanya kazi kama mcheza muziki wa nyuma katika filamu nyingi za Kihindi. Mwanzoni mwa miaka ya 90 alikwenda kwenye usaili kwa ajili ya filamu ya Rajesh Khanna ambayo ilikuwa inaitwa Jai Jai Shiv Shankar, na alingoja kwenye seti kwa takriban masaa 4, lakini kupata nafasi ya kusailiwa ilikuwa ni jambo lingine, kwani hakuweza hata kukutana na Rajesh Khanna. Mara nyingi watu husema kwamba ikiwa kitu kimeandikwa katika hatima yako, basi utakipata kwa hakika. Hili pia lilimtokea Bwana Akshay Kumar, kwani alikosa ndege yake ya kwenda Bangalore kwa ajili ya kazi ya wanamitindo ambayo alikuwa ameomba, jambo ambalo lilimvunja moyo sana. Akiwa amekata tamaa kwa kukosa ndege, alizunguka nyumba kwa nyumba, studio kwa studio, akiwa na portfolio yake akitumaini kupata kazi. Hili liligeuka kuwa fursa kubwa kwake. Hii ni baada ya kutia saini na Pramod Chakraborty ambaye alimchagua Akshay kuwa mhusika mkuu katika filamu yake iliyokuwa inaitwa Didar ambayo ilitoka mwaka 1992. Akshay alianza kazi yake ya uigizaji mwaka 1991 kupitia filamu ya Saugandh, na tangu wakati huo hakukuwa na kurudi nyuma katika kazi yake. Baada ya kutoa filamu zilizofanya vizuri, aliendelea kuthibitisha uwezo wake. Hiyo ni baada ya kutoa filamu ambazo zilifanya vizuri sokoni kwa miaka mfululizo. Akshay Kumar ni mfano wa kuigwa kwa wale ambao wana ndoto kubwa. Aling'aa kwa sababu ya talanta yake na bidii kubwa kwenye kazi, mbali ya kuwa na mvuto na tabia nzuri. Umaarufu wake kwenye tasnia ya filamu ulikuja baada ya kushiriki filamu itwayo Khiladi. Baada ya mfululizo wa filamu zisizokuwa na mafanikio makubwa, Akshay Kumar alionekana katika filamu ya Main Khiladi Tu Anar na Mohra za mwaka 1994.
के पीछे छुपने वाले मर्द नहीं होते।
Mwaka huo huo alicheza pia katika filamu ya Yash Chopra ambayo ilikuwa inaitwa Ye Dillagi, filamu ambayo ilimletea uteuzi katika tuzo za Filmfare kama Best Actor na kumfanya kuwa mmoja wa waigizaji walio juu ndani ya Bollywood.
Hotel में जिस लड़की के साथ वो फ्लर्ट कर रहा था, उसका भाई वहां पहुंच गया और उसे मारना चाहता था। मैंने उसकी जान बचाई और उसने मेरे हाथ में एक 100 रुपए का नोट थमा दिया और कह गया,
Baada ya kuachia filamu 11 mwaka 1994 ambazo nyingi zilikuwa na mafanikio, Akshay akawa mwigizaji maarufu sana katika tasnia ya filamu ya Bollywood. Baada ya kufanya filamu kadhaa ambazo zilishindwa sokoni, The Khiladi alipokea pongezi za kimataifa kwa uigizaji wake mzuri kupitia filamu kama Sangharsh na Janwar.
बंदर की तरह उछलता रह जाएगा और ये मंजिल तक पहुंच जाएगी।
प्रोफेसर लज्जा शंकर कहाँ मिलेगा please?
तेरा आशिक तुझे नहीं मुझे बताएगा लज्जा शंकर कहाँ है। अरे लज्जा शंकर को तुम लोग नहीं पकड़ सके।
Baada ya kutoa maonesho bora yasiyohesabika na kuwa sehemu ya filamu nyingi, mwaka 2007 ulijulikana kama kuwa mwaka wa mafanikio zaidi kwake, kwani alionekana katika filamu maarufu nyingi zikiwemo Namaste London, Hey Baby, Bhool Bhulaiyaa na Welcome, filamu ambazo zote zilikuwa na mafanikio ya kibiashara.
फाड़ना।
Licha ya mafanikio haya, Akshay alionekana katika filamu ambazo hazikufanya vizuri sokoni. Filamu hizo ni pamoja na Tees Maar Khan ya Bibie Farah Khan, From Chandni Chowk to China, Joker na Action Replay.
तुम्हें बेचकर वसूल करूंगा पैसे।
लेकिन बाबूजी मुझे खरीदेगा कौन?
चुप, चल बेवकूफ गधा।
Mwigizaji huyu pia ameonekana akifanya filamu zenye maudhui makubwa zikiwemo Baby, Gabbar is Back na Holiday, A Soldier is Never Off Duty.
One, shoot!
Mwaka 2016 Akshay alionekana katika filamu mbili za hadithi ya kweli. Filamu hizo ni Airlift
Get out of here.
Nair को गोली मार दी।
Just listen. तुम सुन रहे हो मैं क्या कह रही हूँ?
अमृता, नायर को गोली मार दी।
नायर, तो तुम हॉस्पिटल में थे?
na kwenye mahusiano na modo maarufu kwa wakati huo aliyekuwa anaitwa Pooja Batra. Wawili hao walikuwa kwenye mahusiano kabla ya Akshay kuingia katika tasnia ya filamu. Alipofanikiwa kuingia Bollywood, Aki anadaiwa alianza mahusiano na mwigizaji mwenzake wa Khiladi aliyekuwa anaitwa Ayesha Jhulka. Hata hivyo, mrembo maarufu wa miaka ya 90 aliyekuwa anaitwa Raveena Tandon ndiye aliyeishia kung'aa naye hadi kwenye vyombo vya habari. Baada ya kutengana na Raveena, Akshay alianza kutoka na Shilpa Shetty. Wawili hao walikuwa na mahusiano mazuri kwenye filamu hadi nje ya skrini. Baada ya hapo, Akshay Kumar alikuwa na mahusiano na mwigizaji Twinkle Khanna na alifanikiwa kumwoa tarehe 17 Januari mwaka 2001. Kwa sasa Aki ni baba anayejivunia wa watoto wawili, mvulana aitwaye Araf na msichana aitwaye Nitara. Akshay Kumar hujulikana sana kwa jina la Khiladi Kumar of Bollywood. Hii ni baada ya kuigiza filamu 8 zenye neno Khiladi katika jina lake. Pia hujulikana kama Manoj Kumari wa kisasa aka Bharat Kumar. Baada ya kutoa mfululizo wa filamu zilizoshindwa, uigizaji wake mzuri katika filamu za Hera Pheri uliwashangaza watazamaji wengi na kuacha wakicheka kwa furaha. Baada ya filamu hii, ilisemekana kwenye vyombo vya habari kwamba Akshay Kumar mpya amezaliwa akiwa na talanta ya ucheshi. Naam, hayo ni machache muhimu kumuhusu Akshay Kumar. Je, ulimpenda zaidi kupitia filamu gani? Kumbuka kuweka komenti yako na pia kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo kama unapenda stori za ndani kuwahusu waigizaji na watu wa filamu. Tukutane video inayofuata.